Kutumia teknolojia kuna manufaa makubwa katika maendeleo ya nchi yoyote au jamii yoyote, na tunaamini kwamba katika sekta yetu ya sheria na sekta ya upatikanaji haki tumechelewa. Kwa mfano, uahirishaji wa mashauri mahakamani. Mtu anaweza akatoka nyumbani kwake akafika mahakamani, anasubiri hakimu aitishe kesi, lakini baadaye anaambiwa hakimu yuko kwenye semina au hakimu anaumwa. Lakini kama tungetumia teknolojia mapema, huyo mtu angejulishwa kwamba mheshimiwa hakimu leo hayupo, kwa hiyo usihangaike kugharamika nauli na kwenda mahakamani na kupoteza muda wako, fanya mambo mengine. Mawakili hali kadhalika, badala ya kusubiri kwenye korido za mahakama siku nzima alafu naambiwa kesi imeahirishwa, kwa kutumia teknolojia tunaamini kwamba itasaidia kuwajulisha mawakili mapema kwamba kesi yako leo haitakuwepo, kwa hiyo fanya kazi zingine labda za utafiti au hudumia wateja wengine. Kwa hiyo matumizi ya teknolojia yatasaidia kupunguza gharama za maisha katika uendeshaji wa kazi zetu, lakini yatarahisisha pia kuongeza ufanisi. Kwa mfano, hizi teknolojia ya artificial intelligence itatusaidia sana kwenye research, kufanya tafiti na kupata takwimu na kupata pia kama ni mashauri yaliyoamuliwa zamani kuyapata mapema kwa kutumia hii teknolojia. Kwa tunaamini kwamba matumizi mazuri ya teknolojia yatatusaidia na kutunza kumbukumbu vile vile. Watu wengi ukiwauliza taarifa zao kwamba umehudumia wateja wangapi, umesaidia watu wangapi, watu wangapi umewapa ushauri wa kisheria, hawawezi kukupa takwimu sahihi. Lakini kwa matumizi ya teknolojia naamini wanaweza kutoa taarifa na takwimu ambazo zina manufaa. Kwa hii inasaidia kwa maendeleo ya nchi. Sisi kama Tanganyika Law Society bado hatujaweza kufika rasmi vijijini, japokuwa tuna ofisi katika mikoa 21. Lakini niseme bado kuna changamoto kubwa kwa upande huo. Lakini tunaamini kwamba kwa kutumia vijana, sasa hivi tuna mawakili vijana wengi, karibu katika mawakili 11,637 tulionao, mawakili vijana ni karibu mawakili 8,000. Kwa tunaamini mawakili vijana tuliokuwa nao wana uwezo mkubwa sana wa kuifikia jamii kwa wepesi, kwa sababu na wenyewe ni wepesi kwenye masuala ya teknolojia. Sasa hivi teknolojia imerahisishwa, natumia simu za mkononi na smartphone sasa hivi au simu janja. Zingine ziko za bei rahisi tu. Kwa tunaamini kwamba kwa kutumia teknolojia rahisi iliyopo ni rahisi pia kuweza kufikia makundi yale ambayo yako pembezoni. Kwa tunaamini ni hatua, na tunaomba sapoti ya wadau watuwezeshe ili tuweze kupeleka vijana wengi zaidi maeneo ya vijijini waweze kutoa msaada wa kisheria na kuhudumia jamii ambazo ziko mbali, na teknolojia iweze kuwa na manufaa kwa jamii zetu hasa zile za pembezoni.